Hey, mambo vipi watu wangu wa nguvu? Mambo inazidi kuwa moto tena sana. Mambo inazidi kuwa moto tena kabisa. Mko fresh, lakini kama hujasubscribe mtu wangu, mazee tu subscribe pale, mazee tuende tuingie 300 subscriber. Mambo inakuwa moto kabisa. Anyway, bila kupoteza muda, sijapatikana siku kama mbili hivi. Tumekuwa pale na pale na pale, lakini mambo itakuwa sawa tena. Ya, miti iliangukia stima, so tumekuwa kwa blackout siku kama mbili hivi, lakini we are back. Anyway, bila kupoteza muda, leo tunaanzia wapi? Leo tunaanzia pale tunamuona nani? Tunamuona Kate na mtu wake pale wamekutana pale kwa restaurant kidogo, wanapiga 1 2 1 2. So tunaanzia pale like sasa tunaanza hivi. So kidogo huyo kijana akamuuliza Kate, mazee vipi? Umeona tumeshikana shikana kwa barabara pale, mazee like hatuogopi, tumekuwa fiti. Yeah, Kate pia akamwambia, yeah mazee, hata mimi nimenotice. Akamwambia yeah. Okay, akaambia mazee, alafu hii ndio ni first time mazee tumekuja public, tumekutana. Akamwambia ya tumekuwa tukijificha jificha, lakini mazee ndio tumetokelezea. Akasema ndio hivyo sasa. So kidogo alikuwa ameshikana mkono, kidogo Kate akarudisha mkono nyuma. Kurudisha mkono nyuma, boy akamuuliza vipi tena? Akamwambia hapana, unajua hapa kuna watu watatuona tuona, alafu ilete issue. Akamwambia vipi? Si ni wapenzi? Akamwambia hapana, hivi tu ndio ilileta vitina pale kwa Neema. Hivi hivi tu ndio ilileta vitina pale kwa Neema, mambo ikachemka, mambo ikakuwa mbaya. Kwani mambo ilikuwaje kwa Neema? Akamwambia usijali babe, nitakwambia tu, usijali, mimi nitakupea tu story yote. Akamwambia sawa. Akamwambia anyway, uko je? Akamwambia niko fiti. Life. Akaambia life iko fiti. Alafu unajua sasa saizi watu wakituona hapa hivi waende, na unajua mimi niko married. Waende waambiane huko, italeta vitu kama. Akamwambia mazee, mimi hiyo kitu hainibambi yenye unasema uko married, hata kama najua ni game sio kweli, lakini but mimi hainibambi. Hainibambi kabisa hiyo story, haijanibamba kwa sababu wewe fanya hivi, wewe enda chukua tu vitu zako ukuje tena tuanze life. Kate akamwambia hapana, wewe ulisema manzi mnaishi wanaume watatu kwa nyumba, so mimi nikuje tuishi, tutaishi aje? Akamwambia hapana, tutatafuta nyumba yetu. Akamwambia hapana, unajua wewe hauko stable, kazi yenye unafanya ni kazi 50-50, nakumbuka ni ya mjengo, alafu mimi sina job, unapata mimi tena sina job, so itakuwa noma sana. Itakuwa noma sana. Anyway, nilikuwa nikuambie kitu. Kuna wakati tuliongea kwa simu nikakwambia nitakwambia kitu. Nataka kuambia sasa hivi. Kumbe muda yote kijana ajui kama Kate ni pregnant. So akamwambia, unakumbuka nilikwambia nitakusurprise? Akasema yeye. Hebu guess ni nini? Akasema akisijui. Hebu guess, akisijui. Akamwambia I'm pregnant, very soon unakuja, mimi na wewe tunakuja kwa wazazi. What? Jamaa akafurahi akasema we mazee, nimefurahi sana. Hey, uko sure? Hey, uko sure kabisa. So akaendelea na story akamwambia sasa unaona sasa mazee huko niko fiti pale kwa huyo jamaa niko poa, at least naenda clinic time yote nataka, yani napata kila kitu nataka. So jamaa akajama akamwambia mazee, sasa mimi nitakuwaje mwanaume? Mbona nisi provide familia yangu? Nitakuwaje mwanaume kama siwezi provide ya mwanaume yangu? Akamwambia relax, time itajipa. So kuanzia sasa anza kusavia mtoi. Alafu tukishasavia mtoi tutafute passport, mimi na wewe tuzunguke all over the world bila tulikuwa tumeongea. Okay, akasema ni sawa, yeye na noma. Lakini ukiendelea kuongea hivyo, kuna wale mabrother. Kuna wale mabrother wake sasa Kate wanazunguka wakiwatafuta, wakitafuta huyo jamaa. Wanazunguka wakimtafuta. So pale tunaona wanapiga simu, kupiga simu pale wakaongea na piga simu akaongea na jamaa na baba sijui yao ama ni nani. Akamwambia umempata? Hapana. Akasema hapana, tuko tunazunguka, tuko tunawatafuta tafuta pale bado hatujawapata. Akamwambia mzunguke kabisa. Huyo jamaa mwingine alikuwa jamaa wawili, mwingine akamuuliza sasa wewe, tuko tunazunguka, mbona tuzunguke? Huyu ni sister yetu bwana, mbona tuzunguke hivyo? Mwingine akamwambia mazee, ukianza hivi nitaambia mzae wewe umeanza kugeuka. Na mwingine akamuuliza na tutazunguka tu hivi kwa miguu mpaka tuwapate? Akasema tuna option, tutazunguka hivi tu mpaka tuwapate. Wakaendelea pale kuzunguka. So pale wale wako wanaji nice nice pale. So anamwambia mazee, hey, itabidi tu nitulie huko kwanza. Huyu jamaa anasema mazee, hii story si poa. Wewe enda chukua vitu zako tuende tuanze life manze. Tuende tuanze maisha. Nitatafuta nyumba ingine, si lazima tuende tuishi pale watatu. Nitatafuta nyumba ingine mazee, alafu tuishi wenyewe. Yeye anajaribu kumwelezea hapana, haiwezi work. Haiwezi work hivyo. So nakutoa pale kidogo na kupeleka pale kwa Mark akiwa pale shambani.
So Mark, tunamwona Mark ana zile mbio mbio pale, anapita pale kidogo, ule jamaa anamfuata mwenye anafanya kazi na yeye, anamuita Mark, Mark, vipi, nimekupigia simu mara kadhaa. Kumbuka alikuwa anampigia simu pale akiwa hospitali, akamwambia nimekupigia simu mara mingi sana, haushiki simu zangu, shida iko wapi? I hope Neema yuko sawa. Akamnyamazia pale kidogo, akamwambia ya Neema yuko sawa, Neema amepoteza mtoto wake. Akamwambia wow, so sad. Yeah, akamwambia amepoteza mtoto wake. Akamuuliza na sasa yuko aje? Akamwambia wewe vipi? Wewe uko namna gani? Mtu ampoteza mtoto wake unataka kuwe vipi? Ako vibaya. Na akatokanisha hapo akamwacha. Akaenda, huyu akabaki amesimama pale. So nakutoa pale kidogo na kurudisha pale kwa Kate na boyfriend yake. So Kate ameambia, hey, ameangalia time akaona hapana. Akasema, wa tumepiga mshene sana mpaka nimechelewa time. Itabidi nipitie soko ndio nikirudi huko wasini suspect nimetoka kukutana na wewe. Ah, jamaa akasema hapana, si nikupeleke tu soko. Akasema hapana. Itabidi tu uvumilie mpaka ile siku tutakutana, mpaka mtoto azaliwe. Jamaa akakaa pale alikuwa very down. So akamshika akamwambia, babe, relax. Kila kitu itakuwa sawa. Tulia tu. Ah, akamwambia basi ni sawa. Basi ufanyaje? Si nikupeleke pole pole, nitakuwa nyuma mbali sana nione tu mahali unaishi. Akamwambia hapana, kuna mtu anaitwa Sharon, ako na mshene, akikuona tu hivi, manze ndio hivyo. Na Mark akijua anakutana na wewe, hawezi kubali niishi na yeye. So hivyo ndio imeisha. Akaambia hapana, mimi nitakuwa mbali sana, bara nikuone tu mahali unaishi, nitakuwa mbali, nita pretend hata sikujui. Nitakuwa tu mbali. Akasema ni sawa basi, kama una insist ni sawa. So nakutoa pale na kupeleka pale kwa Jojo, Jojo na nani? Jojo na Naomi. So Jojo anamshukuru sana Naomi akisema aki thank you so much. Kama ungekuja tu, imagine kuaibishwa ningeaibishwa hapo hivyo. Napenda sana vile ulikuwa ulikuja na ukakituka kwa very smart. Maze kama si wewe maze vitu ingeharibika, vitu ingekuwa mbaya sana. But I'm very happy ulitokelezea. Akamwambia usijali. Kwanza nimesikia vibaya sana, kwanza nimemsomea sana huyo Sharon. Hakuna kitu atai kufanyia tena. Na nilimwambia akikuguza nitadili naye. Na in case of anything maze usichelewe kuniambia. Huyo nitadili naye kiproper. Nitadili naye kiproper sana. So nakutoa pale kidogo na kupeleka pale kwa nani? Na kupeleka pale kwa Jaden na babake. So kidogo babake anamuuliza na Jaden, Jaden nimekumbuka au kupeleka zile sahani za kina nani? Za kina Neema. Sasa nataka nitengeleze ugali na kienyeji uwapelekee. Ukirudisha zile sahani. Akaambia daddy iko sawa. Kidogo akasema lakini hata hapana, maybe watapenda chakula yangu. Jaden akamwambia hapana, food yako vile inakuanga tamu, vile inakuanga imeweza. Manze hiyo idea iko fiti mzae. So akiendelea hivyo story ya ugali iko fiti kidogo kidogo, kuna jamaa alikuja kwa shop. Huyo jamaa mwenye alikuja kwa shop ni kati ya wale jamaa wenye walishukuanga ile wakati wali nini? Walipiganga nao Neema pale wakati walisema sijui Neema sijui amefanya nini nini nini. So jamaa alikuwa anakuja kuchukua simu. Kuja pale akasalamia Jaden, akasalamia mzae. So kidogo akaambia, akachukua simu, akaambia simu yako iko ready. Babake Jaden akaambia simu yako iko ready, nahitaji 700. Akasema ni sawa, akatoa do akampatia. So kidogo kumpatia, akamuuliza bana mzee, ani hata huwezi sema pole? Akamwambia pole ya nini? Hiyo vitu si nyinyi wenyewe mlijitakia. Nyinyi wenyewe mnaenda kupiga mama ya wenyewe. Si ni nyinyi wenyewe mlijitakia, mbona mimi niseme sorry? Akasema okay, najua tu wewe unitakiangi, unanidharaungu, sijui unanichukuliangaje. Lakini huyo mama huyo Neema. So vile Jaden alisikia hivyo na akatoka nje akamwambia, ebu sema vile unataka kusema. Sema vile unataka kusema. Kwa jamaa akauliza, wewe kijana unatakaje? Akasema sema vile unataka kusema. So akamwambia kijana uenda kugonga. Jamaa alimrukia. Jaden alirukia huyo jamaa akamsamba samba, kumsamba samba na kumfukuza na kumwambia toka hapa nisiwahi kuona kwa hii duka yangu, kwa hii duka yetu. Huyo jamaa akamwambia Jaden, tutakutana kuona ambaye utaona siku mrefu. Utaona siku mrefu. So Jaden kurudi ndani, mzee akamuuliza, nikuulize Jaden, mimi nilipeleka hii mikono yako shule ama nilipeleka ipigane? Akaambia mzee, so ndio uliniambia nikiona mtu yote anaongelea mtu mwingine vibaya, nisikubali, ama unataka nikuwe kama watu wengine? Akasema never, usikuwe kama watu wengine. Hey, bas mimi nimefanya kenye nilifanya juu sikuwa nataka ha? Na hapo pali akiongea akibisha akideal na ule jamaa yule na msichana wa Sharon alikuwa anaona ana smile pale anasema mwanaume kweli. So babake anamwambia, So uliniambia ni deal na mtu anaongelea mwingine vibaya. Akasema mimi kijana yangu, lakini nahofia wasikuleta wasikuingize kwa shida, nahofia usiingie kwa mashida mingi mingi. Akamwambia daddy usijali, mimi niko sawa, niko fresh, niko gangari. Akamwambia ni sawa. Bara kila kitu iko sawa. Kidogo kijana akamwambia nikuletee maji. Akamwambia niletee itakuwa sawa.
Kidogo akamuita Jaden, kumbe nimefuga mwanaume kwa nyumba yangu. I'm very proud of you. Akamwambia na mbona zile ulikuwa unachemka? Akasema mazee, I'm very proud of you at least mazee. Niko na ndume kwa nyumba. Daddy nikuletee maji hivyo, akamletea maji. Sasa nakutoa pale na kupeleka pale Val. Val amepelekea story mamake. Amwambia mamake leo nimeona mwanaume akifanya mambo. Akasema sasa ilikuwaje? Akamwambia nimeona Jaden akitandika jamaa fulani pale. Akamuonyesha vile amempiga mangumi nini, akamrusha nje ya duka. Hey, akamwambia uko sure? Akamwambia ya mazee, hata mimi sijaamini huyo ni Jaden. Na vile anakuanga amenyamaza, hata sijaamini ni yeye. Mazee, yani amemgonga yule jamaa. Mamake akasema wow, aki mazee napendanga Jaden tu. Akasema haki nimeona Jaden Val sasa. Haki nimeona Jaden. Kumbe anakuanga mwanaume hivyo. Sijaijua anakuwa mwanaume hivyo. Mamake akamwambia hapana, Jaden anakuwa mwanaume kuanzia kitambo. Wewe sasa ndio usaidi ndio una notice. Anakuanga mwanaume kuanzia kitambo. So alikuwa like what? Hey, aki hata nimeanza kumpenda tu. Akamwambia basi sasa unaongea lugha yangu. Unaongea lugha yangu sasa. We, vile alimchangamkia, nikasema acha nikimbie kimbie tu mbio, lazima nikuambie. Ilikuwa tu lazima nikuje nikuambie tu mapema mapema. Akamwambia sasa ndio unaona, nataka sasa ufanye kenye utafanya uhakikishe Jaden ni wako. Na kuna kitu moja unasahau, alikuwa anapigania nani? Akamwambia hajikuwa akipigania Jojo. Hajakuwa akipigania Jojo hata kidogo. Akamuuliza sasa amekuwa akipigania Neema? Akasema alisikia tu akimwongelea Neema vibaya. Akasema na Neema ni mama ya nani? Ya Jojo. Akasema mam, wewe una force issue. Hakuna kitu hapo hivyo. Akamwambia wewe nasikianga kukutafuna tafuna kukukula kula tu sometime because unielewangi. Wewe nakwambia alikuwa anapigania mama mkwe wake, Mother in law wake. Alikuwa anapigania mother in law wake. Akasema mama hapana, wewe force issue. Jojo ako na boyfriend yake shule anaitwa Ben. Akamwambia mimi sijui hiyo. Wewe kenye nataka ufanye, hakikisha. Uhakikishe unamuingiza huyu Jaden kwa mfuko. Kama sivyo Jojo atapita na yeye. Sawa sawa, Jojo hatapita na yeye. So kidogo alikuwa anaita Isabel, sijui aende wapi. So kidogo Isabel akatokea. Isabel kutokea, wakachomoka wawili, walikuwa wanaenda sokoni, wakachomoka. So na kutoa pale na kupeleka pale kwa Kate. Kate sasa amemalizana na nani? Amemalizana na yule boy. Amemalizana na yule boy wake. So alikuwa anapita mahali kuchorochoro. Kuna mtu anamfuata pale. But si mtu tu, wala ni yule boyfriend yake. Kumbuka alimwambia tunaenda kuona kufuata unyo unyo tu pole pole tu nyuma nyuma kidogo nijue unaingilia na wapi. So kidogo pale akichora akatoka moja mbili tatu, but akiangalia nyuma jamaa ako tu karibu, hataki kumwacha. Kidogo kidogo pale kupiga kona moja hivi na Sharon na nani na Isabel. Wa ikakuwa noma. Sasa kidogo kusonga tu hivi jamaa pia anatokelezea kidogo akamsimamisha. Ah, Kate kwani natoka wapi? Jamaa akainama chini akajifanya anafunga viatu pale akiwasikiza tu. So kwani unatoka wapi? Akamwambia nimetoka hivi, nilikuwa naenda soko. Akamwambia si twende soko, hata sisi tunaenda soko. Twende tununue vitu ya soko. Akamwambia hapana, nataka tu si unajua hata mimi sipendi kukaa kwa watu wengi sana. Nataka kwenda tu wapi? Kwenda kwa supermarket. Akamwambia si twende tu uchukue fresh. Akamwambia sitaki. Akamwambia okay ni sawa basi. Akamuuliza na nikuulize kwani Neema alivutwa kazi? Akamwambia mambo sijui. Nakuulize, si unijibu tu, Neema alivutwa kazi. Kwa nini? Juu mnamuona tu siku hizi ako nyumbani. Nimekuona wewe na Mark mlitokea mahali pale, kumbuka alitokea pale kwa hospitali. Nimekuona wewe na Mark ukitokea pale mahali. Kwani nini inaendelea? So niambie. So Isabel anakuambia wewe umeanza tena mambo ya kuchunga maisha wenyewe. So twende. Usi Kate anamwambia wewe si ufuate vile Isabel anakuambia. Wewe maswali unaniuliza mingi sana. Mimi hata mzee wangu aniulizangi maswali unaniuliza hizo mingi sana. Wewe ni nani unaniuliza maswali mingi? Ah, sasa basi akatoka akateremka, akaanza mwendo. Jamaa akaamuka akaacha kufunga viatu akafuata. Akafuata, akafuatana, akafuatana. Akaenda akaingia pale. Kufika pale karibu kwa gate, demu akamwambia mazee, wewe rudi sasa hapa ni karibu. Kuingia hivi kumpika babu alikuwa pale na mtu huyo anacheza na ile rabbit. Kidogo jamaa akamfuata, akamfuata. Sana anamwambia rudi bwana. Wanaongea sasa pale na signs. Anamwambia bye nini nini kwa signs pale. Anamwambia rudi, rudi, rudi. Jamaa anamfuata tu mpaka akamfuata mpaka vile aliona pale aliingia. So vile aliona pale aliingia, dem kuangalia nyuma akaona jamaa bado anamchungulia. Akamwambia rudi, enda. So jamaa akaamua kuchomoka sasa. But at least amemark place nani? Place Kate anaishi. So mambo inazidi kuwa moto tena kabisa mtu wangu. Kama huja subscribe, hakikisha una subscribe pale, itakuwa vizuri tena sana. Ya, mambo inazidi kuwa moto kabisa. So tunatoka pale tunaingia pale kwa nyumba. Sasa kufika pale tunaona Babu ameingia kwa nyumba, Kate ameingia kwa nyumba pale. Kumbuka Neema pia yuko pale kwa nyumba. So kidogo kidogo mtu akabisha mlango, kumbe ni nani? Ni Naomi na nani na Jojo. So kuingia pale Babu akawafungulia mlango. So kidogo Babu akauliza nani, Naomi akauliza mtoto mdogo mbeba nini, akaambia chakula sungura. Akaambia Babu, kwani hamchoki kulisha hivi vitu? Babu mzee akajam. Akakasirika hivyo. So Jojo akamuuliza, na mama yuko wapi? Akaambia mama yuko kwa nyumba. Yuko bed pale. Kwani analala? Ni kwani mgonjwa? Akamwambia ya madhe amemiskari. What? Akakimbia mbio mpaka pale kwa bed. Fika pale kwa bed akapata madhake. Akamuuliza mama, babu ameniambia kila kitu. What happened? Nini ilifanyika? Najua nilikuwa against kile kitu ambayo happen, but naomba msamaha sana. So akamwambia usijali, you have no need to omba for ask for forgiveness nini nini pale wa usiulize msamaha nini nini sha happen. Akaambia katili happen kuna watu wamekusaidia. Akasema ya Maka alikuja, Kate pia alikuja. Ya akaambia akinisamee nini nini nini. So kidogo akaamka akamove kando. So Naomi pia alikuwa amemfuata paka pale kwa room. Naomi sasa akamwambia sorry my friend. Bahati kwa roho amefurahia. Naomi akamwambia yeah, not Sharon, not Naomi. Neema akamwambia yeah, isha happen. Akamwambia but it is better this way. What? Huyo ni Naomi anaambia Neema. Mtoi alishtuka Jojo. What? Neema pia akamwambia what? Naomi, sio saizi. Usiniambie hiyo saizi. But akajua Jojo pia amejam hiyo story. Kidogo akasema I'm sorry. But design unaangaliana na Jojo. Anyway, Jojo saizi haezi sema anything kwa sababu anamtegemea amfanyie ile bash. Jojo although alijam na akatoka na akaenda room yake. So akaangalia na pale. So Naomi akaamuka akaenda pale kwa kitanda. Akamuongelesha Naomi, Neema. Neema pia alikuwa anamnyamazia pale. So akamwambia sema Naomi. Akamwambia nataka ukuwe very careful na relationship yako na Mark. Akamwambia unamaanisha nini? Akamwambia anajua kweli vile ulikuwa unaongea na Eddie the other day. Akasema ajui. Mbona? Na mbona ajui? Akasema yes. Akishajua Eddie anakucheat na mama mwingine na dem mwingine, alafu hii situation yako ya saizi umemiskari, so maybe ataanza kuwa close to you. Na mimi nataka sana ukuwe very careful. Nasema hivyo juu sitaki tena wakuhurt. Akaambia Naomi unajisikia vizuri sana? Akasema ya, najisikia vizuri na najielewa. So sitaki tena uingie kwa relationship ingine ikuletee shida kama yenye umepata saizi. Najaribu tu kuwa kukuchunga tu kama rafiki yangu. Naomi, Neema akaamka na akamwambia, akiwe ni mtu wa aina gani? Saizi mimi niko hapa niko na mourn, nimepoteza mtoi wangu, alafu huko unaniongelesha story kama hizo. Mimi ni mtu mkubwa mwenye najua kitu yenye ni right na kitu yenye si right. Huwezi niambia nifanye kitu yenye siwezi fanya. Mimi najua kitu ya kufanya. Huwezi niambia sijui nifanye hivi nifanye hivi. Hebu amuka na uende. Na akaamuka akamtaka kwa kaambia relax, tulia. I'm very sorry kama nimekuambia kwa ubaya. Huyu ni Naomi sasa. So akamhug pale, akitengeleza macho pale, so unajua ile tu kujifanya tu. Ambia I'm very sorry kama nimekuhurt. But sikuwa namaanisha hivyo. But pole sana. Akamwomba pale msamaha pale. Kumbuka amemboo, kumbuka amemuongelesha ushit. Kumbuka yeye mazee ajali kichochote. Yeye anajali tu kupata pesa kwa Eddie pale na nini nini nini. So kidogo akamuuliza na Neema, nikuulize, ile kampuni ulikuwa unafanyia kazi ile ya nguo iko side gani? Akamuuliza mbona unauliza?
Akasema hapana, sina issue, nauliza tu kwa sababu kuna wasee wamekuja kwa bank wanataka niwapatie loan, so nilikuwa nataka kujua wanatoka side gani, ndio at least niende huko nijue mahali wanatoka. Okay, yenyewe ilikuwa reason poa ya kusema. Akasema anyway ametoka anatoka pale industrial pale chini. Okay, pia akaanza kusema okay, industrial, huh. Na Neema akatoka akamwacha hapo. So ni kama anataka kwenda huko juu ya kuuliza ile story ya Sharon ama vipi? Anyway, mchongo wa nguvu, kipindi yetu itakuwa inaishia hapo. Mambo inazidi kuchemka tena kabisa. Kama huja subscribe unaweza subscribe, itakuwa vizuri tena sana, mtu wangu wa nguvu. Kama kawaida, I go by the name Presenter B, na mambo inazidi kuchemka tena sana. Mazee subscribe pale ndio kuwa wa kwanza kukutana tunayo, au sio, mtu wangu wa nguvu? Till next.